Nataka niongeze sauti yangu kutoa pole, pole kubwa sana kwa familia zote ambazo zimewapoteza vijana hawa, wazazi, walezi wote ambao watoto hawa wanatoka nyumbani mwao, tunawapa pole sana. Tungetamani kufanya jambo kubwa sana ili kuwapeni faraja, lakini bahati mbaya halipo jingine zaidi ya neno hili pole. Tunajua msiba huu umetugusa sana, na hakuna mtu yeyote baada ya kuona tukio hili aliliona kuwa jambo la kawaida. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ameendelea kuwaimarisha. Niliambiwa wako waliopata mshtuko, wengine wakapata pressure, lakini leo asubuhi wakati naulizia nimeambiwa wanaendelea vizuri. Nataka niwaombe, jipeni moyo, limetokea hili jambo. Wajibu wetu ni mmoja, ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Naomba niwape pole vile vile walimu wa shule ya sekondari Businda, wale ambao wakati tukio hili linatokea walikuwepo pale, na wale ambao walifanya kazi kubwa sana ya kuokoa maisha ya wale watoto 82 waliopata mishtuko na majeraha mbalimbali. Walimu, poleni sana sana sana, na tunaomba Mungu awatie nguvu. Kwa wanafunzi wa Businda Sekondari, mmepoteza wenzenu mliowazoea, kwa mnasoma nao, mnacheza nao, wakati mwingine mnafanya mijadala mbalimbali. Mungu ameamua kuwatwaa kati yenu. Najua mnayo huzuni kubwa. Itachukua muda kusahau, itachukua muda kuona jambo hili ni la kawaida. Msimama hapa kuwapa pole na kuwaombea kwa Mungu awapeni faraja yake, watie moyo, awaimarishe, na jambo hili tuone tu kwamba ni mapenzi ya Mungu wala si vinginevyo.
Asante studio. Basi wananchi, tutaendelea kutulia hivyo hivyo mpaka Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu atakapomaliza kutembelea familia zote kutoa ubani, na baadaye basi tutaendelea na utaratibu wetu. Watakaofuata ni viongozi wote wa dini walioko hapa. Kwa hiyo wananchi, tuendelee kuvumilia, utaratibu tumeuandaa vizuri.